Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi Musa wa Harun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Mutabi'una al-a'izza, ndugu zanguni, kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa ta'ala, leo tena kwa mara nyingine nakuja kukupa tariqu ilaji la aini, njia za kumponyesha mtu ambaye aliyesibiwa na kijicho. Namna gani unaweza kumtibia mtu ambaye aliyesibiwa na kijicho kwa uweza wake na huruma yake Allah tabaraka wa taala. Inshallah ambatana na mimi tuweze kuona makubwa kabisa kwa uwezo wake azza wa jalla. Na hili tunalileta tulikuwa tunasema dhabit al-ilaj, namna gani ya kudhibiti kutawala jukwaa zima la kuweza kuponyesha mtu mwenye kijicho na mtu mwenye kufanyiwa hasadi. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim anasema namna ya kumponyesha mtu mwenye kijicho, tunasema wa hadha mimma la yanaluhu ilaji al-atba'i wala yantafi'u bihi. Kwa anasema kwa njia hii mara nyingi sana matabibu wengi wamekuwa wanafeli kuweza kutibia kijicho, kumuondoshea mtu hasadi na kadhalika, lakini anasema wala yanalu wala yantafi'u bihi, na wamekuwa hawanufaiki kwa njia hii ambayo ninayokuletea, ambayo anaielezea Ibn Qayyim rahimahullah. Mwanachuoni huyu anasema moja, wala yantafi'u bihi man ankarahu, wala yule ambaye atakayekuja kuibishia hii njia yeye mwenyewe haiwezi kumnufaisha. Lakini pili, wala yanfa'u man bihi sakharun minhu, wala haiwezi kumnufaisha yule ambaye atakayeweza kuifanyia sakhre, yani kama shere, kuicheza shere njia hii haiwezi kumnufaisha. Wala yantafi'u bihi man shakka fihi, wala haiwezi kumnufaisha njia hii mtu ambaye atakayeweza kwenda kuitilia shaka kwa njia hii. Wala yantafi'u bihi man fa'alahu mujarriban la ya'taqidu anna dhalika yanfa'uhu, wala njia hii haiwezi kumnufaisha yule mtu ambaye anasema kwamba mimi naenda kujaribu aliyoyasema Ibn Qayyim rahimahullah, wala haiwezi kumnufaisha wala yule mtu ambaye asiyeitakidi katika moyo wake kwamba nafanya njia hii naenda kutafuta huruma yake Allah tabaraka wa taala. Inshallah mimi nakufikishia njia hii ambayo ameitumia Ibn Qayyim rahimahullah, na wewe nenda kaitumie ukiwa na itikadi nzuri, saliman biqalbin salim, kwa moyo uliosalimika kabisa kwamba naenda kufikisha malalamiko yangu mbele ya Allah tabaraka wa taala, kumtibia mgonjwa mwenye kupatwa na kijicho kwa uwezo wake subhanahu wa taala. Inshallah ambatana na mimi tuweze kuona namna gani tutamtibia mtu mwenye kijicho. Tunaanza kwa kusema aqsamu wa turuqul ilaji, migawanyiko ya utabibu wa kumtibia mtu mwenye kijicho na njia za aina mbalimbali za kimatibabu. Ndivyo tunaanza tena kwa kichwa kingine cha habari, tunasema wa mimma manna Allahu bihi alaina an allamna kaifiyati alilaji fi halati alisabati biha wa taqsimuha katali. Anasema miongoni mwa neema kubwa kabisa ambayo Allah tabaraka wa taala ametuneemesha sisi wanadamu ni kuelewa matibabu ya ambayo ya mtu aliyepatwa na kijicho, namna gani tunaweza tukamtibia. Lakini pia wanakasimuha katali, lakini matibabu hayo tunayagawanya kama hivi inavyokuja. Kuna migawanyiko mbalimbali ya kuweza kumtibia mtu mwenye hasadi kwa njia za aina mbalimbali, na huyu mwanachuoni anayagawanyisha matibabu hayo kama jinsi inavyofuata inshallah. Anasema namba moja, anasema fi halati ma'rifati al-ainu wa tanqasimu ila. Kwanza yamegawanyika matibabu hayo sehemu mbili. Moja, fi halati al-ma'rifati al-ainu wa tanqasimu ila, kwamba katika hali ya kumjua mwenye kijicho mwenyewe, naye huyu mwenye kijicho mwenyewe naye imegawanyika makundi kadha, namna gani ya kuweza kuliendea, inshallah nitakuja kueleza. Lakini pia kundi la pili tunasema fi halati adami ma'rifati al-aini au mauta, kwamba na hali nyingine ya kumtibia mtu aliyepatwa na kijicho lakini humjui ni nani ambaye aliyemfanyia kijicho. Unamtibia mtu mwenye aliyefanyiwa kijicho, aliyedhuriwa na kijicho, lakini humjui nani aliyemfanyia kijicho.
Na hii haja ya kwanza ni ya kumtibia mtu ambaye aliyesubiwa na kijicho, anayedhuriwa na kijicho, wakati huo unamtambua nani aliyemfanyia kijicho. Ni mambo mawili haya ambayo biidhnillahi tabaraka wa taala twende kwa pamoja tuweze kwenda kuipata huruma yake subhanahu wa subhana. Ndugu zangu, ni watu wamefanyiwa hasadi, wamefanyiwa vijicho sana. Wallahi, amini usiamini kwamba kijicho kinaua, kijicho kinateketeza, kinaangamiza mali, kinaangamiza majumba, kinaangamiza farasi, kinaangamiza wanyama, kinaangamiza kila ulichokuwa nacho, utabakia ni mtupu kama ulivyozaliwa kwa mama yako. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru. Na mtaona namna gani adilla nitakazokuja kukupeni kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala inshallah. Ama tunasema fi halati ma'rifati al-ainu wa tanqasimu ila, katika hali ya kumtibia mtu mwenye kijicho, mtu aliyepatwa na kijicho, hali ya kuwa mkimjua mwenye kijicho mwenyewe aliyefanya kijicho hicho ni nani, kuna hali zinazotakiwa kufuatwa. Moja, tunasema fi halati idha wafaqa ala al-ightisali lilmayuni, kwamba kwanza tunaweza tukamtibia huyu mwenye aliyefanyiwa kijicho, aliyeathirika kwa kijicho, tunaweza kumtibia ikiwa kama yule aliyefanya kijicho mwenyewe atakuwa yupo tayari kutupa ushirikiano ili tuweze kumuopoa huyu mtu ambaye alifanyiwa kijicho. Lakini pia tunasema fi halati fi halati tan'ituhu wa rafdhihi liightisali lilmayuni. Lakini pia wakati huo huo tupate uwezekano au ushirikiano wa huyu mwenye kijicho, atupe ushirikiano kwa kuweza kumuopoa huyu aliyefanyia kijicho kwa kwenda kumuogesha huyu mwenye kijicho. Yaani tiba iko hivi, huyu aliyefanya kijicho inatakiwa yeye sasa, yeye ndiye amwagiwe maji, amwagiwe maji, kwa maana yale maji yanapomwagiwa ndiyo kitendo cha kwenda kumuopoa huyu aliyefanyiwa kijicho. Subhanallah, ni njia ndefu kidogo, lakini njia yenye kuwa nani, kama hujaituliza akili yako unaweza ukafanya vice versa. Hali za namna hiyo. Lakini pia tunasema al-awwalu fi halati ma'rifati al-ain. Kwanza tunaanza hali ya kumtambua huyu mwenye kijicho mwenyewe. Tariqatul ula, njia ya kwanza ya kuweza kulitambua, idha waqafa al-ainun ala al-ightisali lilma'yuni, ni pale atakaposimama huyu mwenye kijicho mwenyewe akasimama kwa ajili ya kukoga, lengo kukoga kwake aje amuopoe huyu aliyemfanyia kijicho. Naomba tuendelee vizuri kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, tuweze kusafisha miili yetu, kukogesha miili yetu kutokana na vijicho tulivyofanyiwa. Tunasema na haya yamethibiti katika kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwanza tunasema wa'lam rahamani Allahu wa iyyaka anna hunaka ahadith ta'muru al'ainu biightisali, kwamba tambua ya kwamba zipo hadithi zilizothibiti kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zinazomuamrisha huyu mfanya kijicho huyu akoge kwa ajili ya kumtakasa huyu aliyemfanyia kijicho. Zipo hadithi na nitakuja kukupeni na ambazo waliziyadat yarji'a ila mabhathi almashru'iyya alghasli fafihi alifadati insha Allahu ta'ala. Tunasema kwa kufanya hivyo huyo ambaye ni mwenye kijicho kunaenda kuleta faida kubwa sana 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 na ziada na marejeo yaliyokuwa makubwa ya kisheria kwenda kumtibia huyu ambaye amefanyiwa kijicho. Sasa wa ani Abi Amamat bin Sahal ibn Hanifi radiyallahu anhum qala, hadithi kutoka kwa Amama bin Sahal bin Hanifi wameeleza namna gani kijicho kilivyokuwa kikiwatesa. Inna Aba Sahal ibn Hanifi haddathahu, kwamba Aba Sahal yeye amepata kuelezea majambo haya kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alitoka miongoni mwa masiku na wakaenda mbali kidogo, wakaja wakakuta kuna maji. Walipofika kwenye maji paka ikawa baadhi ya masahaba zake wakaanza kujiandaa kwenda kukoga kwenye yale maji. Miongoni mwa watu waliokoga ni Bwana Sahal ibn Hanifi Sahal bin Hanifi alipata kukoga maji hayo wakati alipotoka na Bwana Mtume na wengineo kwenda nje kidogo. Wakana abyad hasanu jismi wa gildi, na huyu Sahal ibn Hanifi alikuwa ni mzuri wa mwili, mzuri wa ngozi na mzuri wa rangi, mashallah. Yani alipovua zile nguo anaenda kukoga, watu ndio wakaona uzuri na urembo wa mpangilio wa mwili wake. Walivyouona wale baadhi ya masahaba zake, fanadhara ilaihi Amir ibn Rabia, basi pale katika lile kundi akawepo mtu mmoja anaitwa Amir ibn Rabia. Ibn Rabia akawa, Amir yule akawa amemtazama, akamtazama nani? Sahal ibn Hanifi. Alipomtazama Sahal, faqala, akasema ma raaituka alyawmi wala jildu mukhba. Huyu Amir bin Rabia akasema, jamani, wallahi sijapata kuona mwili mzuri kama huu. Kijana ana ngozi nzuri namna hii. Yani huyu Amir bin Rabia akawa anasema maneno yanamtoka tu kulingana na yale anayoyaona kwa mwenzake akikoga. Haya, wa inda Malik, na maneno haya kwa Maliki anasema wala jildu adhra, yani hajapata kuona ngozi iliyokuwa laini namna hii kama hii ngozi ya Sahal. Falabata Sahal, baada ya hapo Sahal akaanza kupata shida kwa maneno yaliyotoka ndani ya moyo wa nani? Wa Amir ibn Rabia. Maneno yale yakawa ni mshale ukaenda moja kwa moja, kwa sababu alikuwa na kijicho yule bwana Amir ibn Rabia, ikatoka kama mshale unamfuata Sahal ibn Hanifa, na akaweza kuanza kupata shida. Ai saraa wazan, akaanza kupiga ukelele, yani kwa maumivu. Yule bwana ambaye anaitwa Sahal ibn Hanifa akaanza kupiga kelele kwa shida anayoweza kuipata kulingana na maneno yaliyokuwa akisemwa na huyu ambaye tayari ana kijicho, anamfanyia kijicho mwenziwe. Kwa hiyo ikawa katika hali za namna hiyo. Anasema wa inda Malik, na kwa Maliki pia, mapokezi kutoka kwa Maliki vile vile anasema fawa'aka Sahalu makanahu washtadda wa'ukahu. Anasema ikawa kwa Sahali ikampata matatizo makubwa, na akaanza kujikuna mwili mzima, akawa kama mwili unamuwasha, na kila anavyojikuna yanatoka mapunye mapunye katika mwili wake, kwa sababu ya kijicho alichofanyiwa na Amir ibn Rabia. Huyu Sahal ibn Hanif akaanza kupata shida kama za namna hiyo. Sasa faata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, faata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqal, akamwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha akasema hal tanhamuna bihi min ahad? Qalu Amir ibn Rabia fataghidhu alayhim faqala allamun yaqtulu ahadukum akhahu hala idha ra'aita ma yu'jibuka barakta thumma qala ightasil lahu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hivi mnaona? Kwa hiyo baada akasema kwa hivi mmeona iliyoweza kumpata mwenzenu huyu? Wakasema huyu ni Rabia, huyu ni Amir ibn Rabia kaweza kuyafanya haya. Na wewe, kwa hiyo na masahaba wengine wakaanza kuchukia, kupata dhiki sana, kwa nini imetokea namna hiyo, huyu bwana ameweza kuyafanya haya kwa mwenzetu. Kwa hiyo Bwana Mtume akasema tambueni ya kwamba watu au mtu anaweza akaja kumuua ndugu yake bila yeye mwenyewe kujitambua. Yani macho yake na hasadi zake na vijicho vyake, tambueni vinaweza kumuua mtu, yani mtu kumuua nduguye. Hala idha raaita ma yu'jibuka, akasema he, sikilizeni, mtakapoona kitu chochote kinachokustaajabisha, labda ukamuona mwenzako ana mali kubwa, amekupeleka labda ana biashara kubwa, akamwambia hapa ndo dukani kwangu. Sasa wewe ukastaajabu, jamani una duka kubwa namna hii. Mathalan umekuja kukutana na mtu mwingine labda amenenepa, amekuwa na afya nzuri. Sasa hey, jamani umenenepa namna hiyo. Hey, hala, Bwana Mtume anasema utakapoona idha raaita ma yu'jibuka, utakapoona yanayokustaajabisha kwa mwenzako ambao ni mazuri, neema ya Allah, usema barakt, umbarikie, mbarikie mwenzako.
Mashallah, la quwwata illa billah, barakallah. Maneno kama hayo ya unapoyasema maneno hayo yanaenda kuvunja kile kijicho chako kingeweza kumpata huyo ndugu yako. Thumma qala, kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwafundisha maneno hayo akasema, ightasil lahu, muosheni huyu Sahal ibn Hanifa ili aweze kupona. Muosheni, yani kwa maana waje wamuopoe huyu Hanif Sahal. Lakini wanayemfanyia sasa mwenyewe sasa ni huyu Rabia, Amir ibn Rabia. Walimfanyaje? Wakamfanya hivi, faghasala wajhahu, akaanza kuosha uso wake. Alipokosha uso wake, wayadaihi, na mikono yake, wa mirfaqaihi, na mirfaqi zake mbili. Huyu ambaye ndio mwenye kijicho huyu akaanza sasa kunawa warukubataihi, na rukubi zake mbili, wa atrafi rijlaihi, na miguu yake yote kwa pamoja, wa dakhil izarihi, na wakaanza kuosha ndani ya mwili wake wote humu kwa ndani, unaingiza mkono unaosha mwili mzima katika hali ya qadahi na kile kikata chake cha maji. Thumma yakfa'u alqadah, kisha yale maji yakawa yameweza kukusanywa. Fafaala bihi dhalika, akaweza kufanya yule bwana Amir bin Rabia. Baada ya hapo, faraha Sahalu ma'an nas laysa bihi basi. Baada ya hapo yale maji yakaweza kutumiwa na huyu ambaye aliyefanyiwa kijicho na Amir ibn Rabia, na wengine ambao walikuwa hawajapata kijicho wakayachukua yale maji tena wakayatumia. Hii ni kuweza kumtibia mtu ambaye amepatwa na kijicho. Wakati huo unamjua mwenye kijicho mwenyewe yuwapi, na mwenye kijicho aliyefanya kijicho hicho yupo tayari kutoa ushirikiano. Lakini pia tunasema tariqu wa kaifiyati alghusl, njia na utoshelezaji, yani ukamilifu wa kukoga. Tariqatu al-Imami Zahari fi al-ghusl, njia ya Imamu Zahari yeye ameeleza katika hali ya kukoga. Anaeleza, yaqulu al-Imamu Zahari rahimahullah, anasema Imamu Zahari radhi za Mwenyezi Mungu ziwe kwake, anasema al-ghusl alladhi adrakna allamna ulamauna yasifuna, anasema kukoga au kogo ambalo tulilolidiriki kulipata kutoka kwa wanachuoni wetu waliotangulia ni kama haya yafuatayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Na insha Allah kwa hurma na utukufu wake Allah nitakuja kueleza clip ya pili itakayofuata namna gani tunaenda kumkosha. Kumbuka tumefikia katika njia tunasema turuku wa kaifiyatil ghusli, njia halisi ya kuanza kufikia kumkogesha huyu ambaye alipatwa na kijicho biidhnillahi tabaraka wa taala. Usikose kufuatilia itakayofuata ili uweze kujua namna gani utaweza kukoga kuondosha kijicho. Kijicho kinaua, hasadi zinaua, namna gani utaweza kukoga ili ubakie salama kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Inshallah, ni mimi ndugu yako Sheikh Khamis Suleimani, nasema waweza kunitafuta kwa namba ya 071 076 0685 49 63 36, au kwa wale wenye WhatsApp utanipata kwa namba ya 0765 89 30 20. Tukutane kwenye klipu inayofuata biidhnillahi tabaraka wa taala, kama itakuwa ni wiki ijayo insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda, takuja kukupa ukamilifu wa namna gani ya kumwogesha mtu ambaye aliyepatwa na kijicho. Niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Je, umehangaika muda mrefu ukisumbuliwa na majini, mashetani na mizimu ya kichawi? Jibu limepatikana. Dawa bora kabisa inayofukuza mashetani na mizimu ya kichawi ni Twaghut. Twaghut ni dawa inayofukuza mashetani na mizimu, mizimu inayozuia riziki za watu, mizimu inayoharibu na kuvunja uchumba, mipango na ahadi za watu, mizimu inaua watoto na kuwafunga vizazi, mizimu inayosumbua katika nyumba tunazoishi, mizimu inayotia maradhi katika miili yetu, mizimu iletayo njozi mbaya usiku, mizimu igombanishayo wanandoa, mizimu ya kichawi na majini wa kupunga. Wasiliana nasi kwa simu namba 0776 969 998 au 0765 893020, pia 0713439891.
Karibu upate ufumbuzi wa tatizo la mashetani na mizimu iliyokusumbua kwa muda mrefu.